Karibu mtazamaji, kumbuka taarifa hizi pia unaweza zifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Said Zainab 1. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba Rais mteule William Ruto amewapongeza Wakenya kwa kudumisha utulivu wakati na baada ya uchaguzi. Ruto aliyehudhuria ibada ya kanisa huko Kiambu aliahidi kushirikiana na Wakenya wote na kwamba utawala wake utatekeleza ahadi zote alizotoa.
Jumapili ya kwanza baada ya kutangazwa mshindi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati, Rais mteule Daktari William Ruto akiandamana na naibu rais mteule Rigathi Gachagua walihudhuria ibada ya kutoa shukrani katika kanisa la Gathiruini PCEA huko Githunguri, kaunti ya Kiambu.
Tunasema ni asante.
Ni hapa ambapo Ruto aliwashukuru Wakenya kwa kujitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kidemokrasia na pia kumchagua.
The true heroes of this election are the millions of Kenyans who woke up early and voted peacefully. Kenyans have also raised a new bar that in Kenya we have buried the politics of ethnicity, that we can vote for a plan, we can vote for issues, we can vote for an agenda.
Ruto alisema wakati huu Wakenya wameonyesha ukomavu kwa kudumisha utulivu na kuendelea na shughuli zao baada ya uchaguzi mkuu.
Wakenya wote wametuonyesha ya kwamba hawataki tena Kenya ya kupiganishwa. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni.
Ruto alijitolea kushirikiana na Wakenya wote kustawisha taifa hili na kukamilisha miradi yote ambayo haijakamilika.
Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma katika uongozi wa serikali ya taifa letu la Kenya.
Wale walitupigia kura, wale hawakutupigia, wote ni Wakenya.
Aliapa pia kuendelea kushirikiana na kanisa, akisema viongozi wa kidini walisimama naye alipowahitaji. Ruto na Rigathi pia walikariri kuwa Rais Uhuru Kenyatta atahudumiwa ipasavyo atakapostaafu.
Atakuwa na heshima yake, atakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya.
President wetu atapata heshima yake kama ile ya Mwai Kibaki, ile ya President Moi, aende nyumbani kama retired president na atapata heshima yake ile ambayo inatakikana.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo walikosoa rufaa inayotarajiwa ya Azimio la Umoja kupinga matokeo ya urais kwenye mahakama ya juu.
We are ready for the court. I'm sure, Your Excellency, all those other handles and barriers you have dealt with, the last battle will be in court.
Sisi tunasema ya kwamba nyinyi mkienda kotini, sisi tutarudi kwa wananchi.
We shall respect your right to go to court and pursue your rights in court.
There is no time for vendetta. Hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport, tufanyie wananchi kazi.
Jumapili ya kwanza baada ya kutangazwa mshindi na tume ya IEBC, Rais mteule Daktari William Ruto alihudhuria ibada ambapo aliwashukuru Wakenya kwa kudumisha amani na akasema ya kwamba atafanya kazi na wote wakiwemo wale ambao hawakumpigia kura. Nancy Okware nikiripotia Darubini Wikendi kutoka katika kanisa la PCEA Gathiruini katika eneo la Githunguri.